Refresh.
But on the other side we got Bwana Misosi sana imba toke vipi.
Bwana Misosi sana imba toke vipi? Siku nyingi najiuliza toke vipi? Ndani ya rap game toke vipi? Mpate kunielewa.
You know, Bwana Misosi amestep in kwenye refresh ya Wasafi TV and I mean, it's been a while hatuja kusikia, it's been a while umekaa kimya, lakini hapa katikati tulikuwa tukicheki video yako ya Nitoke Vipi, and kitu kimoja ambacho tuligundua kwenye ile video ni kwamba ulifanikiwa kupata support kubwa ya wasanii wenzako, cause kwenye video anaonekana Lady Jaydee, anaonekana TID na wasanii wengi kibao, something that kwa generation ya sasa hivi au kwa sasa hivi ni nadra sana kuona wasanii wakifanya, you know? Yani in short, support ambayo mlikuwa mkipata kipindi cha nyuma wasanii kwa wasanii ni tofauti na support ambayo wasanii kwa wasanii wanapeana kwa sasa hivi. Why do you think iko hivyo?
Afadhali kwa sababu Wasafi TV, Wasafi FM ni naamini ndio media yetu sisi vijana kwa sasa, na inafanya vizuri. Hili ndio jambo ambalo linatakiwa mlipigie kelele na watu waweze kuelewa. Sasa hivi hadi misiba imekuwa ya kubaguana. Leo akifa msanii ambaye wanaitwa wakongwe, ambao ndio sisi wanatuita, mimi sio mkongwe, mimi nafanana na babu yako au babako, sio kweli? Au sio? Sisi tumekuwa mastaa tukiwa watoto. Kwa hiyo sisi tumekuwa mastaa tukiwa watoto. Leo Mr Blue nataka kumuita mkongwe. Ushaelewa? Ndio maana nasema Tanga mjini mbali kabla hujafika Pongwe. Sina umri wa kinkiki babu Njenje. Leo naniita mkongwe. Sio kweli. Kwa hiyo mwisho wa siku tulikuwa tunaishi kama familia na tulikuwa tunapendana, tuna love sana kiukweli. Na tulikuwa yani kiukweli tulikuwa sio ki usnitch. Hata kama ni makundi yalikuwepo, lakini yalikuwa yana beef kubwa sana, lakini ni kwenye mziki tu. Sasa hivi matimtimu mengi mpaka yanahusisha wazazi, yanahusisha familia. Naona complain ya watu wengi, na vijana wa leo tuwe real, tusiwe wa binafsi. Mimi nilivyoweza kuvuka boda kwa mara ya kwanza nafanya kazi na Chameleone Uganda, au sio? Nyimbo yangu ndio walisema. Na nimefanya kazi na gwiji la Danso Nairobi, Red Sun. Nilikuja nikatoa channel nyingi sana, leo ukaona wasanii wa bongo wengi wakaanza kuvuka boda. Lakini na leo tunaona pia vijana wetu wanaenda mbali. Ndio maana tunasema mnapowasifia hao wanaoenda mbali, wasifieni na hao waliochonga barabara ambao ndio sisi. Tuiteni ma brothers na ma sisters, lakini huu ukongwe mnaotaka, acheni mambo yenu, mnatunyima fursa bwana.
Harmonize kwenye ngoma yake ya Never Give Up amechukua beats kidogo ya ngoma yako ya Mabinti wa Kitanga ambayo umeifanya way back na ilifanya poa sana. I would like to know, labda alikucheki kwamba bro, nataka nifanye kitu fulani fulani, au ilienda kimya kimya?
Sikuwa surprised kwa sababu mimi naamini kwanza kiujumla, kwa sababu Harmonize anatokea ndani ya kundi rebo kubwa Wasafi. Na Wasafi toka nimeanza kuona wanakuwa, siongee kwa sababu mnanioji hapa, mimi niko very straight, kwa sababu wanakuwa mambo yao wanafanya kwa uzuri sana, yani hawakurupuki. Sidhani nyimbo kama Binti wa Kitanga, Mabinti wa Kitanga ni nyimbo ambayo leo kwenye jukwaa lolote mkinipata Wasafi Festival nikiipiga ile tu, siimbi hata nyimbo nyingine, alafu uone mashabiki wangu kiepe yai saba kiazi akionekani unachambua. Kwa hiyo ni nyimbo kubwa ambayo wewe hata mtu angekurupuka akafanya kitu na familia nyuma, Tanga yote iko na mimi. Sasa hivi nimerudi hivi, Tanga iko na mimi ujue. Sasa mwisho wa siku yule mtu angekuwa attacked sana na watu wa Tanga, iwe wanasheria iwe nini, na familia kubwa sana. Yaani na familia kubwa, unaelewa mamangu? Kwa hiyo mwisho wa siku alifanya mambo yote yako very straight. Mimi ndio maana nimetoa kwa moyo mmoja, kwa sababu alinipigia simu yeye mwenyewe straight. Baadaye nikapata mawazo ya familia yake kiujumla, nikimaanisha watu wanaomzunguka yeye, na wakaniambia brother, tumependa kitu hichi, au sio? Akiwa yeye ndo mmoja wapo anasisitiza brother. Kwanza na yeye ukimoji anakuambia brother, Bwana Misosi, mimi shabiki wako. Sasa mtu kwanza una faint. Sasa huyu shabiki tena, alafu ni msanii mwenzangu na ni mdogo wangu tu kwenye sanaa, anaomba mziki wangu mimi autumie baadhi ya vionjo. Why mimi nisimpe wakati mimi na haki nao kwa kila kitu? Mimi ndo mmiliki halali. Kwa hiyo nikambariki. Ndio kitu ambacho nilifanya hata kwa Manex na Dully Sex. Biti ya Nitoke Vipi ni nyimbo kubwa ambazo hizo ni nyimbo naamini ni hiti kwangu mimi, zimeweka historia. Ndio maana sishtuki leo. Wewe unaweza kuperform hiti zako 30, sina matatizo na wewe, lakini na mimi nitapiga hata nyimbo zangu mbili. Kabla na nyimbo na hiti nyingi sana, lakini zile ndio foundation. Kwa hiyo mimi nimembariki Harmonize na Never Give Up ni bonge moja la ngoma, na walinishirikisha pia mwisho kabisa wa final wa nyimbo nikapata nafasi ya kuisikiliza.
Na tukirudi kwenye kazi yako mpya uliofanya na Beka Flavour, well, ni kazi nzuri, lakini tukimzungumzia Beka Flavour ni msanii ambaye wewe umemzidi a lot. You've been in the industry before him na ni msanii ambaye ni mdogo kwako. Ni kitu gani special ambacho umekiona kutoka kwa Beka then ukadecide umweke kwenye ngoma yako?
Kitu nilichokiona ndani ya Beka Flavour ni kwamba kwanza ni msanii mkubwa na ni msanii anafanya vizuri sana, na mimi ni katika watu ambao naamini kwenye vipaji hivi hapa vinavyofanya sasa hivi kwa hawa wadogo zetu wengi wanafanya. Mimi naamini sana na nasikiliza miziki yao karibia yote. Trust me. Na Beka Flavour nimeanza kumuona toka akiwa ya Moto Bendi. Wanafanya moto wote vizuri. Walikuwa wote wale walikuwa wanafanya vizuri. Ila nikawa nasema da, nikija nikapata nafasi nitakuja nipige ngoma na Beka au na Slay. Na wote na bahati nimefanya nao ngoma.
Refresh.